I'm that person mwenye rely on God. Hmm? Ukisoma Gideon, Gideon inakwanga inamaanisha the mighty man of valor. Valor ni kaa war, the mighty man of war.
So welcome back to the Hangout with Loki. So conversation yangu na Giddy Mentor ilikuwa refu sana, and for the first pilot hiyo ilikuwaga tu like an intro or something, so maybe leo tunaweza enda kuangalia everything else. He's going to be thanking his friends, his family, some of these people wenye hawayuko kwa hiyo bracket but somehow wana regard kama family juu ya influences zao, and I think it is the right time to start. Siniweke kale kangoma nawekeanga.
Ngoma kali kali, topic serious, utapata kujua mengi.
Memory yangu ikuwagi vizuri sana, but my first memory zake ni akitoka ushago. So like madhake alikuwa amededi some years ago, jamaa alihave kurudi ushago. So aliporudi kejani, sijui kama unakumbuka, huyu jamaa alikuja kwetu straight, or so I think.
Nairobi, yeah.
Alipokuja kwetu straight, mother akamtake in, akaanza kukaa huko and then baadaye akatoka. Alikuwa msee wa ocha kabisa juu alikuwa anaongea kama na hii accent ya Kijaluo. Ilikuwa weird sana, but since then tumekuwaga mamorio. Apart from God mwenye ni msee important sana kwa life yangu mimi kama Loki, there are so many other people and so many things zenye zime influence life yako, si ni kweli? And so the second part ya hii kitu ni I'd like to thank myself. Kuna moves zenye mimi nimemake towards kujibeta, towards understanding this world, towards living with people. Umeshika, especially my mental health imekuwa one of the things zenye nimekuwa nikifight for. Nimekuwa nikijaribu tu kutafuta namna, because again we don't talk, tunanyamazanga, because if we talk unakaa ni kama utajajiwa. So ukijiangalia vizuri mpaka sasa pale umefika, miaka ni mingi sana na kuona hata unaenda kuingia fourth floor. What are you thankful to yourself for?
First of all, I'm thankful kwa kuchoose kuchange juu there are a lot, kuna mabeshte wengi wenye nimezika walimadwa kwa ugondi, wengine walimadwa kwa street, but mi nilichoose kuacha hiyo life ya crime. Vile nilichoose kuacha, I'm so thankful that niliweza kumanage na nikatoka huko kabisa. Then I'm thankful that I am able to keep a family, nimeweza kuraise family, something that sikuwahi fikiria. Mimi mwenyewe sikuraisiwa na family, so sikuwa najua how to raise someone.
Yote umelearnia kwa streets.
Najithank at least naona I can be able to provide for my kids. At least naweza pay rent. I'm thankful that niko na place naweza ishi.
Hii story ya jamaa ya kugeuka itakuwaje ya kubadilisha life na kutake another trajectory. Naweza collaborate juu again nimekuambia nimejua more than 20 years. Actually it's more than 20 years. Ni vile sitaki ku far fetch. Yes, huyu jamaa alikuwa amejoin Mungiki. Yes, huyu jamaa amegrow bila wazazi kwa hizi streets. Yes, huyu jamaa ameishi a very hard life. So I can see why maybe anaweza kuwa na appreciate the fact that anaweza anza family na maintain family without having maybe kuwa na reference yeah how these things should be done. Umeniget? So from what I understand, hauna watu wengi unaweza ita family, at least in a conventional way. Buda alisonga, mother alisonga. So
Shosho, guka.
yeah, who are your family wenye unaweza taka kuthank sahi sahi? Do you have people in your family, like blood family, wenye unaweza taka kuthank for whatever influences in your life? Hii pia ni segment ingine pia ya kuthank family, because hata kama tulipatana na mabest huku wenye tuna treasure sana ama watu wenye tunawapenda ama tuna appreciate, tuna think ni family, bado we still have got families na wao husimama na sisi. Do you have families wenye unaweza taka kuwa thankful for, and what are you thankful for about?
My blood family, first of all, ni my brother Vince. I'm thankful cause kuna vitu pia alinifunza kwa life. Yeye ndiye alikuwa mkubwa wangu, so kuna time aliniprotect against wasee wakinihanda nikiwa mtoi, so I'm thankful for him. Na mpaka wa leo si huongea. Again, I'm thankful for John Onditi.
Huyo mumchukulia kaa family.
John Onditi ni nani?
John Onditi ni alikuwa fasi kwa church yetu, lakini ye ni OCS wa Kimilili, OCPD wa Kimilili. John Onditi huyo ndio alinitoanga kwa street wakiwa na madam anaitwa Jacinta.
So it is safe to say huyu jamaa after ametoka ushago akakuja kejani, with the time alianza kupata sponsors wenye walikuwa na sponsor education yake na kwenye atakula, kwenye atalala. So hii story ni refu, but tutakuwa tunaifanya with time. Every now and then nitakuwa napatia some bits of these stories because I have them. But kuna church fulani yenye ilichukuaga huyu boy na mabeshte wangu wengine pia wenye walikuwa kwa hiyo ghetto, na hata mimi nimebenefit kwao. By the way, thank you very much because birth certificate yangu nilipata from that church. Music group yangu ya kwanza nilipata from that church. So hivyo huyu pastor mwenye wanaongelelea, huyu Pastor Onditi, huyu OCPD wa Kimilili, walitoana kwa hiyo church, but that's a story for another day. Kwa nini uko thankful kwa John Onditi?
Juu yeye ndio alinifanya nikaacha mambo ya crime because alikuwa karao, so aliweza kunitoa kwa hizo vitu na akanichoose, akachoose akatusomesha. By the way, amenisomesha from class 6 up to form 4. Ka CS singesoma. So hao ndo walinisimamia wakiwa na Jacinta, at least nikamaliza shule and I'm so grateful for that. Mi niliachwa nikiwa class 2, brother, na mapero wangu, lakini nilimaliza form 4. Sikusomeshwa na watu wa family yetu blood, but at least someone came through na akanisomesha.
Shukran sana Bwana Onditi. There's another group of people yenye mimi naitaga ma legend. Hawa watu hata si wetu, hawa watu oh shit, but the good that they do yenye ina influence life zetu, hiyo shit ni ya kupigiwa makofi manze. Hawa si muita ma legend. Juu story hata niko na ngoma fulani hapa nataka kuwa dedicate ya ma legend, but wacha niongee kuhusu mtu mmoja specifically. Kama unaishi Giburu hapo hivyo SOS, kuna kuwaga na jamaa fulani hapo ROG. I think niko na file fulani hapo hivyo, hata niiweke kwanza muisikie. Pale kuna kuwaga na msee very interesting fellow. Now sijui kazi yake ni gani exactly hapo Outer, but najua anafanyiaga ROG. So either hujaza magari ama upeleka tu madere na form. Kama unapitaga hapo asubuhi utamuona kwaga na rasta mweusi na clutches. So juu mtu wangu anasomaga the other side of the road, huyu jamaa nimekuwa nikinotice vitu anafanyaga, na one ati yeye husimamisha gari, watoi wanapita, wamama, watu wazee. Huyu jamaa hiyo ndio kazi yake anafanyaga hapo. Well, hiyo si kazi yake. Kazi yake ni kupandisha watu matatu na ku make sure matatu iko na gari. Yeah. Kazi yake ni kujaza ROG na kupeleka madereva na rada. But I'll go out of his way to make sure that watoi wanavuka safe, wanafika chuo on time. Wamama wazee wanavuka barabara vizuri. Juu hapo asubuhi kuna kuwaga na ngori mob sana. You see, easy this kind of acts. Kuna vitu zingine mtu anafanyaga na ajuagi implication yake kwa society. Mi na find it is very important hiyo shughuli anafanyaga na appreciate sana. Ama na appreciate on behalf ya wazazi wote wa Outer Buruburu. Na I'm also appreciating on behalf of all the parents wenye wanapitianga kwa barabara ama watu wanapitaga hapo. Hii kitu ikai kama ni kubwa sana, lakini iko na impact zake. Na wewe bro, nakuona na nakuappreciate sana. I'm thankful for people like you. Story of my life, ordinary person just like you. If you take a look inside, see the great things that people do. Changing lives day and night, nothing I do ever makes the news. But still I have to do what's right to the King of all kings, all praise.
On a train, a little girl asked me my name. She says, "I've seen you before, tell me who are you?" I said, "I am a legend that you never heard of before." Hey, I said, "I am a lion, but you never heard me roar. I am a hero that nobody celebrates." Apart from God na wewe na familia yako, of course kuna your friends, acquaintances, ndaitaje, wale watu mnafanyanga nao shughuli, watu day to day. Nataka tusifanye in a very specific way. Hiyo tutakuwa naifanya baadaye maybe as we go, because niko very intentional about kuku have kwa hii hangout every once in a while tukiongelea vitu tofauti tofauti. So for now maybe tuta limit, ndaisemaje, wacha tu limit answer zako to general, in a general way, so that maybe every now and then tutakuwa na time poa ya kukuuliza John Onditi ni nani, huyo madam ita Jacinta ni nani, umeget? So as far as friends, what do you think about friends na importance yao kwa life ya msee? Na finally, in a way, nataka uniambie what are some of the things that you are thankful to your friends for?
First of all, I'm thankful for my friends cause nime have spiritual friends na nime have pia these other friends na wamekuwa so much important kwa life yangu to a point spirituality yangu imegrow through friends. Kujua mambo ya God ni mabeshte waliniambia. Musically yangu imegrow through friends. The group I practice with, Delighted.
Musically.
I'm grateful cause bila hao sahi maybe singekuwa naimba the way I'm singing. I used to think mi na rap, but kuna hizo practice singing what, so music yangu pia I owe friends. Kama Shiri naweza kuwa so grateful for him cause part of it ameni help kwa job.
Job.
Job yenye nafanya, at least yeye ndio ameweza kunipatia hiyo chance.
Hiyo ilikama hapa aje, about aje?
Because after nilitoka nini ROG kuingia CBET, yeye ndio msee anapanga job. So ilikuwa easy yeye kunipanga job.
Favor. Kwa hivyo ilikuwa more of a favor from a friend.
It was easy mi kunipanga job kwa Dinga haraka.
So you are thankful. Unaweza mwambia nini kama angekuwa hapa?
Ningemwambia I'm grateful and I'm thankful for him.
Unamwambia, ungemwambia, unamwambia
Rimshi, I'm grateful for you by the way, umekuwa true friend. At least sometimes pia mama hata akitaka kucall anajua anaweza kucall, anaweza call Mose. Umekuwa part of my life, unajua. To a point mama wife yangu anajuanga nyinyi ni family, nyi si mabeshte wangu. When I'm not with her na siko job anajua niko na mabeshte wangu.
Na uko safe
We build each other spiritually, tuna build each other economically, yani mind zetu tuna build mentally because we need each other, brother.
mentally.
Kuna things zenye na go through, najua naweza count on you friends wenye tunaweza talk to. Unaona? Mnaweza ni advice hivi, advice zenyu pia zinani help out. So I'm grateful for that.
As far as family, if you do not na wife, very beautiful, na watoi wawili, kijana na msichana, hatutaweka business zao hapa, si at least mu acknowledge.
Thank you.
To your wife, mwambie thank you and what you are thankful for. Nini mbaya?
I'm thankful to my wife Ann Mideva juu huyu dem alini accept hata kama sikuwa mse acceptable, but ameweza kunichange in life na amenipatia reason to live. Amenipatia two beautiful kids wenye ni reason ya kulive. Manze, nikikaa hivi naona I'm able to be called a dad. Si easy.
With all the struggles, kupata family sasa ni tricky.
I'm thankful kwa familia yao pia
Thank you, Ann. And thank your family.
because waliweza kuni accept as much as sikuwa tina hiyo cash ya kupeleka dowry at that time.
Ama appeal ya kuonesha mtoto wetu atakuwa vizuri. Vile ulikaa mtu.
But still walini trust na mtoi wao. I'm grateful manze, huyu dem Ann, wife yangu. Sometimes naweza kuwa niko chini sina kitu but ata stick with me.
Haya, mwambie, mwambie.
I'm so grateful for that.
Mwambie. Ako hapa.
And I'm so grateful for that. Manze umeweza kustick na me through rough times. Sometimes niko sina job but umeweza kustick na mimi. Si take it for granted.
Thank you very much for sticking with me kwa hii episode mzima ya Thankful Loki na Giddy Mentor. Sasa ndio tunaenda ku wrap hii shit. So I am very humbled by presence yako Giddy Mentor. Of all the people wenye mukuwaga nao, kuna vile wewe tunawezanga kuconnect na wewe at a very basic level. So hapa ndo nimechoose kumalizia hii ya Thankful Loki na Gidi na Mentor, but niko na some closing remarks naweza taka kumake. Giddy Mentor, si nimekuambia Giddy Mentor ni boy wangu toka tukiwa watoi wadogo. Like friendship yangu na huyu jamaa ina go way back. Kutoka tukiwa watoi tukaanzisha group ya muziki ilikuwa inaitwa Crazy Rappers. Mimi nilikuwa inaitwa Mosi Carlos, yeye nafikiri tu alikuwa inaitwa tu Gidi. Giddy Mentor imekuja tu the other day. He's a very interesting fellow. Jamaa mkuu ni donda sasa, yeye anakuwa Sibet kwenye marasta, alafu ni mrefu. About Gidi, Gidi anakuwa deep sana kwanza spiritually. Sijui nini alifanyiwa akigrow, but nigga is very spiritual and I really like that. And namtumiaga sana. Also as far as music, he's one of the best supportive people unaweza taka kuwa around. He's like ako na energy, ako na psych, ako na positivity. Jamaa is a genius and I love him and appreciate him very much. Mentor, hello. Pole pole pole, niambie bro. Hello. Sijaona hata hii yako ndo nimeona simu ikivibrate. Niko Buru. Eh? Niko hapa Rafa. Inaitwaje Mesora?
Oh, na umeona umeingia WhatsApp?
Sijaingia. Niingie.
Unaweza ingia.
Yes, hai tu.
Kuingia saa hizi kuna kitu cha sheria ameandika hapo. Unajua wewe reply anything hauongei, umenyamaza.
Si umeniuliza kama nimeingia WhatsApp nikakwambia sijaingia. Sasa ninge reply nini matako zako?
Na hujaingia WhatsApp toka lini?
Sijaingia WhatsApp hata sijui kama mmesema kitu. Zile message zote nilishaona zile za zenye uliniambia niangalie Shiria ame update. Mpaka ngoma ikitumwa.
Na interview yenyewe ya kesho
Interview. Niliona tu akipeana directions.
uliona?
Eh.
Na mbona sijibu hata kitu wala umeona kitu useme kama utakuwa ama hutakuwa.
Si wewe niko busy. Also nilikuwa nafikiria hiyo ni story ya Mhesh. Alikuwa anaenda wapi yeye mwenyewe?
Alikuwa anaenda job. Sasa nile unapatanga sometimes mazee una do hata hivi. Nikampiganga so. Nikamwambia wewe enda tu job manze.
Ulikuwa unamjua before hapo?
Si tulijuania tu kwa alikuwa nani? Nanionanga tu.
Hiyo siku akikuongelesha ulikuwa unamjua yani sasa.
Sasa hatukuwa tumejuana hivyo, ni ile tu nabebanga modi.
Mnaonanaga.
Eh.
Oh.
Nikambebanga tu nikamwambia wewe acha nikupeleke.